Naye Saimu Gwao. Shughuli hii itaingia katika mitandao na baada ya siku kama mbili hivi tutaiona. Kwa hiyo tuwe makini, tujue kwamba hapa tunaye Saimu Gwao. Huyu habari zake zinajulikana. Habari zake zinajulikana. Ile ya mwaka jana ukiingia katika mitandao utaiona, na hii ya mwaka huu kadhalika ukiingia katika mitandao baada ya siku mbili hivi, kwa sababu hapa hakuna network, utaiona pia inshallah. Saimu Gwao, leo tumepata baraka kubwa, baraka kubwa leo. Na mimi unichukue kabisa hapo. Siku ya leo tumepata baraka kubwa kwa sababu tumetembelewa na mzee wetu, baraka yetu, nguzo yetu, mzee wetu huyu. Mimi binafsi kumuona hivi uso kwa macho ni leo. Nakumbuka nilimuona kwenye msiba wa Sheikh Muhammad Bakari, lakini nilimuona kama kule. Leo ndo nimemuona uso kwa macho na nikamfaidi kweli kweli, na ninaendelea kumfaidi. Baraka yetu. Nilisema ukubwa wa hadhara si watu wengi. Ukubwa wa hadhara ni nani yuko katika hadhara ile. Usiangalie watu wengi ndio hadhara nzuri. Angalia pale yuko nani. Inna Ibrahima kana umma. Qur'ani inasema Ibrahimu yeye mmoja alikuwa ni umma. Kwa hiyo hapa tuna mtu mmoja tu, yeye ni umma. Sallu ala nabi. Tuna mtu mmoja tu hapa, ni yeye na ni umma, mzee wetu huyu. Na sisi hapa tulipo tayari ameshatuambukiza. Kila mmoja katika sisi hapa ni umma. Tulikuwa ni mmoja kabla hajafika, lakini alipofika sote tumebadilika tena, si wale. Maana yeye tukimtazama tumtazama Mtume Muhammad, na yeye akitutazama anatutazama kama sisi ni maswahaba wake. Sasa sallu ala nabi. La mautu qabilatin aisaru inda Allahi min mauti alimin. Kufa kabila zima warangi hivi, labda mfano wote wakateketea au wasambaa. Aisaru inda Allah, jambo hilo ni jepesi kabisa mbele za Mwenyezi Mungu kuliko kufa mwana wa chuoni mmoja, thamani yake kubwa. Tena hadithi hii inazungumza kwamba ni mwana wa chuoni tu, sikwambii mwana wa chuoni na akafanya kazi. Mzee tunajua habari zake, sisi wengine hata hatujazaliwa tunajua habari zake, tangia tulipozaliwa tunajua habari zake. Mti mkavu, mti mkavu ndio huu. Mimi huu mti mkavu nimeufaidi kweli kweli leo, na tunaendelea kuufaidi inshallah. Kwa hiyo tujue kwamba tuko na mtu mkubwa sana katika hadhara yetu hii ya leo, kubwa kweli kweli, mtu mkubwa sana, na tuwe na adabu katika hadhara hii yetu ya leo, na tutie nia na tuhudhurishe nia zetu jamanini. Jambo la leo ni jambo kubwa. Mimi leo nachanganyikiwa kabisa. Haji Lutu, habari zako kubwa wewe. Umetung'olea mzee wetu huyu kutoka Arusha, umemleta hapa. Mwenyezi Mungu na wewe kutoka Tanga, eh? Tanga, Morogoro, Chalinze, Dodoma, Singida, mpaka leo yuko hapa. Mungu na wewe akulipe. Mungu akulipe sana. Kwa hiyo tutasikiliza samai kidogo, kwa sababu hizi ndio mashrabu za mzee wetu. Mzee wetu ana mashrabu nyingi. Tutasikiliza samai kidogo, kisha baada ya samai tutafunga na dhikri. Leo hapa patachimbika mashallah. Sallu ala nabi. Jamanini, mswalieni mtume. Mswalieni mtume jamani. Kwa hiyo tutaanza na samai kidogo mukhtasar, baada ya Qur'an. Baada ya Qur'ani alafu tunaingia katika samai mukhtasari kidogo ili tuipishe dhikri. Dhikri hii ya mzee wetu ni dhikri ambayo ina habari zake. Wala dhikrullahi akbar. Lakini huwa hii dhikri tukaisikiliza ikafanywa na tukaona ni tamu sana wakati mzee hayupo.
Leo itafanywa hapa na mzee mwenyewe yupo. Itakuwa tamu sana leo bila shaka. Si hivyo jamanini? Ahlul Muridi simpo? Ehe, kwa hiyo inshallah Alhabib Kinyasi, Kinyasi tusomee Qur'an. Soma Qur'ani na baadaye mwisho kabisa wa hadhara zetu, wa hadhara yetu hii tutafunga na wasia ambao mzee atatuhusia. Baadaye lazima tupate maneno yake, atufungie yeye. Yeye ameona mengi. Saa hizi ni mtu na miaka 100, maskini ya Mungu. Sisi hapa sijui kama kuna nani atafikisha 100 hapa. Yuko? Hamna kabisa hapa. Sijaona mimi mtu atakayefikisha miaka 100 hapa. Sisi tutaishi hapo kwenye 60, 50, 40, wengine 30, hamna kitu. Kwa hiyo tutasikiliza nyasia zake mbalimbali atakazotuhusia nazo. Sisi mchana tulistafidi naye sana, tumependa kweli kweli. Vijana wameambiwa tokeni nje sasa basi. Vijana wanaambia ustadhi, kwa nini tutoke nje? Tukae tu hivi hivi, mzee tumwangalie tu hivi hivi. Kaambia lakini si ndio mshaambiwa tokeni nje? Je, tokeni kwanza nje, baadaye tutamfaidi. Na mimi nilijua kwa baridi hii atabakia ndani tu, lakini kumbe wallahi ametokea, ndio huyu tuko naye hapa. Kwa hiyo inshallah jamanini, baadaye tutavuna sana na kila mmoja aiweke memori yake vizuri ili tuweze kustafidi na mzee huyu inshallah. Kinyasi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه، بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. بلى قادرين على أن نسوي بنانه، بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. بلى قادرين على أن نسوي بنانه، بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة.
بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة. بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر. بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة.
فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر. بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة. بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة. بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ صدق الله العظيم.
Taha Allah. Mwaga moto Sheikh. Allah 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 Allah. Rukhsa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة.
الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش.
محمد ولا
بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية.
محمد ولا علي.
وأما من خفت موازينه فأمه هاوية.
لا إله إلا الله.
فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Sasa tuingie katika samaa. Shahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Sasa tuingie katika samaa, kwa sababu ni muda wa samai, lakini kama tulivyosema, baada ya samai tutapata dhikri, na baada ya dhikri mzee wetu mashallah atatuhusia, atazungumza nasi, atatulea watoto wake, wajukuu zake, vilembwe vyake na vitukuu vyake ambavyo viko hapa.
Samai hiyo ni kasida ya Ali al-Habshi ambayo ni ya Samia Dua ya Rabbana qbal duana. Mwenyezi Mungu bila shaka amekubali dua yetu inshallah. Lakini tuiangalie afya ya mzee wetu, tusikatishe samai isipokuwa tuisimamishe. Mzee azungumze nasi, atuhusie, kisha baada ya hapo tutamruhusu yeye akapumzike, lakini sisi tutaendelea na samai, na baada ya samai tutaendelea na dhikri sisi. Lakini wakati huo mzee yeye tushamruhusu, amekwenda kupumzika. Mzee wetu huyu bado tunampenda na bado tunamhitajia. Kwa ajili hiyo tuiangalie afya yake. Sallu ala nabi. Na afya ndio kila kitu. Wazee wengine ambao wana miaka tu 70 saa hizi hapa hawapo. Na ukimuuliza shida nini, anakuambia mimi mzee sana. Kaka, una miaka mingapi? 60, mpaka nimesahau hata nimezaliwa lini. Eti 60. Lakini mzee wetu mashallah, kwa sababu anamtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamtumikia Mtume Muhammad, miaka ni mingi, lakini bado pia anatuonea huruma sisi, bado anatulea na bado yuko tayari kuteseka yeye ili sisi tupone. Inshallah tumuombee sana dua mzee wetu inshallah. Kwa hiyo hivi sasa babu, sisi tunakuomba wewe utajua utuambie nini. Bila shaka ulivyotuangalia tu sura zetu tulivyo, mazingira yetu yalivyo, ushajua utuambie nini. Kwa hiyo sisi tusikufundishe wewe utuambie nini, lakini wewe unajua hawa ni wape chloroquine au ni wape aspirin. Ushajua utakachotupa hapa, na sisi tuko tayari kupokea mwongozo wako wowote ambao utatupa katika hadhara hii na shughuli hii. Lakini mwisho tukuombe utuombee dua. Pamoja na kutuombea dua, sisi sote muombee sana Haji Lut ambaye yeye ni sababu ya sisi kuja Baura. Yeye pamoja na ndugu zake na jamaa zake wameisimamisha hadhara hii wakaweza kutuita sisi hapa inshallah. Kwa hiyo baadaye na yeye pia utamwombea dua ambayo hiyo ni yake yeye. Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Tukae tayari kumsikiliza mzee wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, hadhihi awwal kalimatun qalaha abina Adam hina atasa wa qala alhamdulillah, wa qalat almalaikatu irhamkullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والنصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلي اللهم عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد, kitu cha kwanza kilichofanyika hapa katika uwanja huu, ambao uwanja huu Mtume amesema idha marartu min riyadhi jannata farta'u. Qalu ashabu nabii wa ma riyadhi janna ya Rasulullah? Makan yudhkar fihi Allah subhanahu wa ta'ala والنبي.
Thumma almu'minuna, kwamba kitu cha kwanza kilichofanyika hapa ni kurehemu, kurehemu alladhina sabaquna bil iman, sabaquna bil iman. Hao tuliowarehemu ni watu ambao walikuwa na iman. Isingelikuwa ni iman, tusingeweza kukusanyika namna hii. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina, ikhwanina, ndugu zetu, wazee wetu. Ndio kitu kilichofanyika Quran. Wal Quran rahma wa nunazzilu min al-Quran ma huwa shifa wa rahma lilmu'minina, shifa wa rahma. Sasa kitu kilichofanyika hapa kwanza, kurehemu. Kuwarehemu nani? Wale ambao katika msomaji wa Qurani wa mwisho makafiri walimwendea Mtume, hasa mmoja alichukua mfupa wa ngamia, mfupa wa ngamia, kaambia, wewe Mtume atudanganya, mfupa kama huu hamna kitu, nyama hamna lolote, wewe sema watafufuliwa. Qurani ikamjua Mtume asemi kitu bila Qurani. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. Pakapata ufunuo kutoka mbinguni, si kutoka ardhini. Ndipo akaambiwa kwamba Mwenyezi Mungu, wacha mfupa huu, muqadiruna an yabathu amama idhaman nakhira, mifupa ile kuyafyonzwa, hamna tena nyama wala sura tambulikani, ni mfupa, ambapo mfupa ndio kitu cha kwanza mwanadamu aliumbwa mfupa. Thumma kasawna alidhama lahma, afterwards, baada hapo ile mifupa ile kwanza frame, vidole, pua, nini, kichwa, kato, haina roho. Roho ni nafsi, yatanafas fi kulli lamhatin wa nafasin. Mtume fi kulli lamhatin wa nafasin yatanafas. Khuliqa al-insanu liannahu yatanafas, mwanadamu anapumua, yatanafas. Sasa walimuuliza Mtume, hiyo itawezekana vipi mifupa kama jifupa hili? Na alishika lifupa alizungusha zungusha mbele ya Mtume. Huku bwana, huku. Alizungusha fupa tupu la kitu, akaambiwa Mungu awe anyejmaa dhama, mifupa hiyo ataikusanya Mwenyezi Mungu, alafu ataitia nyama, alafu ataitia roho, alafu aisimamishe katika barzakh.
Ndio aiulize. Ile nyama ya kwanza ya duniani uliokula karoti, uliokuwa tomata, sio kitumbua, imekwisha. Mwili huu uliokuwa nao sasa hamna tena, nkwisha. Wadudu siafu, majoka, wadudu gani washakula, kama vile wewe unavyokula nyama za kuku, na wewe uliwe, na wewe uliwe. Lakini roho, wanasema wataalamu, arruh karrih, arruh karrih, roho kama upepo, kama upepo. Idha marat ala tib tabat, wa idha marat ala aljif khabithat. Roho kama upepo, upepo ukipita kwenye marashi au ubani au udi au manukato mazuri, perfume, inanuka. Upepo ni huo huo. Halafu upepo huo utoke ukaingie kwenye mzoga wa mbwa, punda, nini, amekufa, upepo ule ule unazunguka kabisa, tena pite puani wako itanuka mzoga. Sasa wewe kwa kuwa wapenda kuhudhuria hadhara za tukufu kama hizi, na ndio roho yako unaipitisha kwenye manukato. Hii roho unaipitisha kwenye manukato, kwenye marashi. Ndio maana Mtume akasema idha marartu, zamu napita tu kama hivi, ukakuta watu wamekana wanamtajia Mungu, Mtume na mambo akhera, mambo fartau, chumeni, chuma chuma, chukua, usipite vuo pa ingia. Masahaba, ya Rasulullah, wama riyadh janna fi dunya, hizo bustani za peponi zilizoko duniani ziko wapi? Ndio hizi, ndio hizi. Fartau, chuma. Hapa tuna chuma, hata kama hujui kusoma. Je, kusikia usikii? Hujui kusikia, msito mashikio yako. Je, kikao umekaa tu kimya, unapata murta, unapata. Hakuna ambaye anahudhuria mahala kama hapa akose kitu, hakuna. Quran, Mtume. Sasa ndugu zangu, nawaomba na ndugu yetu huyu ambaye musabab, wajalna likulli shay'in sababa fatba sababa fatba, fuata. Ikisha kuwepo sababu iko, tengeneza majitaa majinini kasi ya maridadi, na wapiga piga picha na watu wa mtandao na hivi, wewe usipate lolote. Mjinga sana wewe. Katika wajinga, maana kuna ujinga, kuna na upumbavu. Mambo mawili hayo usiyafanye pamoja, ujinga na upumbavu. Upumbavu wataka mwenyewe, ujinga kuzaliwa.
Ujinga haya, punda wale amesikia huko, asogea karibu, maji punda. Sasa ujinga wa kuzaliwa. Sasa kama wewe mjinga kuzaliwa, huwezi. Wakati yasoma Qur'an, atajwa Mtume, yatajwa tuwema, mpigwa samai, we bado tu mjinga tu. Kisirani mkubwa wewe, khabith. Haiwezekani. Hata ukiwa kimya wapata. Je, hata kuhudhuria pia hutaki? Huli mapera, lakini ile harufu ya mapera sio nasikia bwana. Ndio hapa Mungu ajaze kheri kukumbuka wazee waliotajwa hapa na wakina mama walitajwa hapa, wakarehemewa, ikhwani na alladhina sabakuna. Hao waliotangulia ni watu ambao lao waja hapa waona mambo yalivyo, du, wangeshangaa. Hata wewe pia utakuja shangaa wakati kuna mtu wako anakuja mpaka kaburini kwako akurehemu, au nyumbani kwake akurehemu. Allahumma ighfir lahu warhamhu maskanahu fil janna. Kwa hiyo tumwombea Mungu shekhe wetu, mzee wetu, Mungu atuwekee. Baada ya kutuwekea, amlinde kama alivyomlinda kwenye tumbo la mama miezi tisa. Tisa, yuko miaka sio miezi, akatoka tumboni. Ndio wanashangaza hawa watu wa sasa waitwa Wahabi. Wahabi ati akiswali aweka mikono kifuani. Ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sallu kama raaitumuni usalli. Wewe swali kifua wewe, weka mkono kifuani. Hapa asema kuna uchafu. Sasa ukimuuliza, ukimkalisha, hebu nitajie najisi ngapi ziko, najisi ziko ngapi? Mimi nakusaidia. Ya kwanza damu, ya pili kinyesi, na kuendelea. Sasa hapa hakuna damu, hakuna kinyesi, mpaka weke kifuani. Huna elimu. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. If you don't know, you must ask those who know. So that those who know, ask them. Waulize watu wajuao, wewe usiojua nini sasa? Sasa hujui maana ya itonobari, hujui inazuia baridi bana. Wameweka tu bwana maridadi tu. Ala, huna elimu.
Wala hujui maana ya hii.
Wala hujui mama. Tunaomba ndugu zetu msiache kurehemu. Unavyomfanyia mwenzio na wewe utafanyiwa. Dudano namna unavyomfanyia mwenzio na wewe utafanyiwa hivyo hivyo.
Fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, Surat Rahman. Utamfanya Mungu mwongo kwa nini? Kiza hichi umeleta wewe usiku huu, mchana uko wapi? Umechukua wewe, uko kwako nyumbani kwako. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio Qur'ani ile imesoma kwanza, alafu samai hii samai fi samai buruja, samaa imetungwa na watu wazito Alhabishi. Mimi mwenyewe nimekenda Lamu nikakaribishwa na safu kubwa mpaka kana kamzuru Habibu Swaleh Jamadi Leil. Nilifika Tanga nimpigiwa samai na watoto wakafanya peredi, nikapigiwa samai Shamsi Maarifa, nikaenda Tamti Muhammad Ayub Abdalla Kigoda, kenda wapi Tanga, watu ulamau alamilina biulumihim walawliyau salimina min ad-da'wa. Ndugu zangu, kwa sani zetu zote, kila mwaka anafanya mambo haya, tukiondoka sisi na nyinyi mfanye
Amin inshallah.
haya haya. Faida yake huwezi kujua sasa mpaka uko mtu alikuwa na udhu, ustadh ana udhu, anatembea baada ya swala alfajiri na nyadi zake, huyo huyo anakwenda makaburini, basi amjua asemjua, anawarehemu Allahumma salli. Akasala hizi ana udhu na kilemba chake, asikia kaburi asema, ewe mwenye kusali raka mbili hizo hujui faida yake. Sisi tutatamani hizo raka mbili tuziswali, na kitajua faida yake, lakini hatuwezi. Idhama nakhira, mifupa. Wewe waswali hujue maana yake, faida yake. Sisi tumeambiwa faida yake, lakini hakuna kutoka hapa. Shasiribwa siribwa basi kwisha. Kwa hiyo ndugu zangu, Allah Allah, hii dunia amesoma wa Qur'an, wasomaji wa Qur'an, kiama kiama hakiwezi kiama mpaka watu walikwenda kwa Mtume wakamwambia matarkia yasalunaka ani saati ayyana mursaha, when, lini kiama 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 lini? Usingoje jua walqamu na mwezi kutanishwa, utaweza wapi wewe? Leo ardhi ikitetemeka kidogo kidogo tu wasiwasi wasiwasi, na yasemekana kiama mwezi na jua zitakuwa mahali pamoja kama hivi spika hizi, hautaweza. Ardhi ikitetemeka kidogo kidogo, shekhe dua, shekhe kiama. Wanamuuliza Mtume mata saatu, asema hakusema kiama Mtume, saatu, wakati saa. Asema kiama ajua Mungu saa yake. Kuna saa, kuna dakika, sekunde, kuna madakika, kuna sasa ile saa. Asema utaona wanawake wamevaa masuruali, alama moja hiyo. Utaona ampa mtu shilingi 100, Maana kama kumpa kitu matatizo shilingi 100 waingia sokoni ukanunua vitu ukajaza pick up, lakini leo shilingi 100 kama ya watoto, hata pipi hainunui. Wewe wangojea kiama, kiama utakiweza wapi? Kwa hiyo inshallah taala Mungu ajalie kheri, tujumuishe na tuwa kheri katika majambo ya kheri, na Mungu ajalie huyu nafanya dua special huyu mzee wetu Fatiha lau. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma iftah lana futuh khair wal baraka was-sitri was-salama wasi umurahu wajma' shamlahu ya rabbil alamin. Qadi al-hajat wa muradahu min arshi ila al-kursi awalan wa akhira zahiran wa batina. Mwenyezi Mungu, na wote waliohudhuria hapa na walioko jikoni kwa wanapika, waliohangaika, Mungu ajalie kheri. Hadhara kesho, Mungu ajalie kesho wageni fika salama, hadhara ya noge iwe nzuri, huko noge kwa kata hivi huko ndo kupata. Wajalie waliofika hapa wote Rabbil alamin, ondolee maradhi, ondolee matatizo, shida, na wahifadhi kama ulivyowahifadhi katika tumbo la mzazi miaka 9. Na hapa sisi vile shari za mahasidi, shari za maadui, shari za mashetani, shari za majini, shari za usiku, shari al-ashrar wa kaidi al-fujar wa sharra ma ikhtalafa fihi al-layli wan-nahar wa sharra kulli tariqun yatruku illa tariqun yatruku al-khair birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina.
Inshallah tumepata sabuni ya moyo, na inshallah bila shaka kila mmoja hapa amesuhuzika. Tumwambieni mzee wetu jazakallahu khaira. Tumwambie tena, tumwambie tena, mashaallah. Hivi sasa ni mzee tunampa ruhusa aweze kwenda kupumzika, na sisi tuendelee na samai zake.
بحر من بحر، بحر من بحر، ترى ترى شيخ سالم. لا لا بحر من بحر، بحر من بحر، بحر من بحر، سر سر شيخ سالم. لا بحر من بحر، بحر من بحر، بحر من بحر، سر سر شيخ سالم. الله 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 خير ما ذكر الله لمصطفى صلى على خير ما ذكر الله. Twende wewe. Ah aha ah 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 aha. Allah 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 khaira ma dhakara Allah لمصطفى صلى على خير ما ذكر الله. Aha ah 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 aha ah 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 aha ah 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 aha ah ah aha ah ah aha ah ah aha ah ah. Sasa ni samai, baada ya samai dhikri mpaka asubuhi.
Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu.
Nyimbo zilotao wodashahamu naikitiwa ya Rabba ya Rabba ya Rabba, ewe somo yangu shikaya yangu ntayokwambia ya Rabba ya Rabba ya Rabba.
Wallahi hawezi kufahamikiwa. Ya Rabba, ya Rabba, ya Rabba. Siri ya hakika nawambia shika, ndio wasifiwa. Ya Rabba, ya Rabba, ya Rabba, uliza akili adabiwa kweli, elimu ya sawa. Ya Rabba, ya Rabba, ya Rabba.
يا مرت أيامنا في خير عيش وأهنا، نحمد الله كل قد بلغ ما تمنى. ذي ليالي الصفا محسن ليالي المصافى، ذي ليالي بها الصلوان دار حميا. قد نشقنا بها من سيد الرسل ريا، اتصلنا بسر حين أشرق محيا، جمع فيه اجتمعنا به وفزنا برؤيا، جمع فينا ظهر وصفه ورسمه ومعناه. سعد ما قد حضر ذا الجمع يهناه يهنا، يا سعادته في الدنيا وبشراه في أخرى، من جزيل العطاء عين العنايات ترعى، من حضر فيه لا شك أنه سعده مولاه. كل راجي بلغ من فضل ذا الجود رجوى، والوسيلة لنا أحمد واسع القدر والجاه، عني أحمد بذكر اسمه وكره سجايا، عني يا بابي قي ذكرني أيام لقيا.
ما استقام الوجود إلا بوصفه وأسماء، ما انبسط خير في الأكوان إلا برحماه، لا ولا أشرقت شمس سوى من محيا. فالحمد لله رب العالمين.
دعوني فالذي أهوى دعاني، دعوني فالذي أهوى دعاني، أهوى بدالي مدد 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 يا نديمي، وأبدالي وأبدالي من البشرى علامة، وأضواني وميضعة المعاني، وأضواني وميضعة المعاني، يقينا مدد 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 يا نديمي، يقينا يقينا عندما كشف لثاما.
Ya kupinga akaleta kula kheri, kasafisha ya kupinga akaleta kula kheri, nyoyo zimefurahika, nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa nabia, nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa nabia. Ulimwengu unacheka kwa nuru kutuelea, ulimwengu unacheka kwa nuru kutuelea, nyoyo zimefurahika. Amekamilika mwendo akada akada na kishindo, mpole mpole akikujia ilizaga miaga Bwana alipodhihiri kasafisha kupinga.
Muhammad, tumsifu ni Muhammad.
Yana nguvu yameshika, maulidi yafurika, yana nguvu yameshika, ona sasa Amerika na Ulaya yamefika. Haya haya ya jamaa, haya haya ya jamaa, tumsifuni Muhammad. Sifa zake twatamani kwa watu kuzibaini, sifa zake twatamani kwa watu kuzibaini, ila hazina kifani, haziwezi kuandikika. Haya haya ya jamaa.
Shekhe letu yuko hapa, tuko naye tangia mchana na hatujapata kilima chake. Ni vizuri tukapata kilima chake kama dakika 2, 3, 4, 5, kisha tukapata baraka ya chakula. Ustadhi, tunaomba utupe baraka zako na maneno yako useme katika hadhara hii. Hii hadhara ni kubwa kwa kuangalia kwanza mzee wetu tuko naye katika hadhara hii, lakini malaika waliohudhuria hapa ni wengi sana. Kwa ajili hiyo hadhara hii ni kubwa, tupate maneno yako angalau hata kwa mukhtasar, ili tuweze kutumia katika maisha yetu. Karibu habibi. Mashaallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati lislam wa awjaba alaina ta'alluma ma nahtajuhu min al-ahkam ash-shar'iyyah. Thumma as-salatu wassalam ala habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa mawala wa ba'd. Waja wa Allah, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Sheikh Maulidi, haya ni mapenzi tu ya kutaka tu nami asikie tu basi, angalau nimesema, lakini baraka letu limeshatosheleza kikao hichi. Kwa sisi wadogo, kilichobakia ni kuaridhi kile ambacho kilichosemwa. Sisi hatuna nafasi za kusema baada ya kusema wao. Nafasi zetu sisi ni kuaridhi kile ambacho kilichosemwa. Vikao hivi ni vikao vya ilmu. Angalia, Shekhe ametueleza akatuambia, idha marartum biriyadhil janna farta'u. Faqila wama riyadhul janna ya rasul Allah? Faqala hilaqu dhikr. Pindi mnapopita mkakuta mabustani ya peponi, basi farta'u, chumeni humo. Allahu akbar. Hivi ni vikao vya dhikri, na hapa tulipo sisi Tumechuma kwa shekhe letu. Falhamdulillah, hii ni baraka kubwa ambayo tumeipata katika usiku wa leo kutabaruku na shekhe letu Sheikh Salim almaarufu Mtimkavu. Kama lau si kikao hichi kuandaliwa na kina Alhaj, basi sisi haya tusingeliyapata. Kama si kuandaliwa vikao hivi, sisi tusingelineemeka siku hii ya leo, usiku huu. Ndio pale wanausuli wakasema, fakullu ma kana wasilatan liwajibi yakunu wajiba, fakullu ma kana wasilatan limandubi yakunu manduba. Allahu akbar! Kama lau si maandalizi ya kuandaliwa kikao hichi tusingelifaidika, lakini Alhaji imekuwa ni sababu ya sisi kuja kuneemeka, kuja kunywa dawa tiba. Tumetibiwa, kila alokuwa na maradhi ametibiwa katika kikao hichi. Huyu ni tabibu min atibai lqulub, katika wenye kuzitibu nyoyo. Kaizungumza nafsi, akauzungumza moyo. Malengo nini? Malengo ni nafsi zetu kutibiwa, na pasina shaka tumetibiwa na nyoyo zimetibika. Kama utakuwa haujatibika kwa haya au kwa tiba hii ilotolewa, wataka tiba gani? Subiri kufa, utakuwa maradhi yako yameshashindikana. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashaallah, hizo ndio lulu ambazo tuko nazo leo. Mwalimu wetu Awadh, mazungumzo yake ni hayo matamu, mashallah. Na kesho tutaangalia, ukipatikana mpenyo pia itabidi aseme. Sheikh Abubakar, maiki hii ni ya kwako, uwashukuru watu ambao wamekaa kwa ajili ya samai na watu ambao wamekaa kwa ajili ya dhikri, na wewe ndio mwenyeji wetu, sahibu dari adra ma fiha. Angalau hata dakika moja, hebu njoo tushukuru habibi. Sisi tunapenda sana sauti yako kuisikia. Mwisho. Mashaallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Mashekhe zangu na wanafunzi, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allah ambaye katujalia katika usiku huu tuko kwenye uwanja huu kwa ajili ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wallahi, shekhe wangu ishasema kwamba tusiangalie tuko wangapi, watu ni wengi, ni fovareu. Inawezekana wakawa wengi waliohumwa, sasa hamna chochote, tuko wachache, lakini tuko wengi kwa sababu tuna watukufu. Alafu malaika wako wengi kulikoni sisi, tumswalie Mtume. Basi mimi niseme tu tunakushukuruni sana, wallahi Allah atakulipeni, na imani Allah amekwisha kukulipeni. Tusubiri tu kule, tukifika ahera basi tunaonyeshwa kila ima urul ghaini, mito ya asali, ya maziwa. Wenye kupenda sana maziwa yanapatikana akhera, lakini ujitahidi huku duniani. Mungu akulipeni malipo yaliyo mema. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe hai na uzima na afya kwa ajili ya ibada iliyoko kesho, ili tuitende inshallah. Mwenyezi Mungu akujalieni kila alkhairi.